Zabroni Singers, mmeuona mwaka?
Tumeuona.
Safi, inapendeza sana kama mmeweza kuuona. Rudia tena.
Tumeuona.
Sawa. Mnasemaje sasa mpaka mmeweza kuvuka mwaka?
Mkono wake Bwana,
Ndiyo, tunaamini ya kuwa kuvuka si kwa uweza wetu wala kwa nguvu zetu. Mnaweza mkauongeleaje mwaka 2024?
Mengi mazuri tumeyaona,
Sawa, lakini tumeona mengi mazuri kutoka kwenu, lakini pia tuwape pole kwa lile ambalo liliwakuta la kufiwa na mpendwa wenu Marco.
Hili limeniliza sana.
Sawa, poleni sana. Hilo najua lazima liwaguse na lazima kwa tafsiri moja au kwa namna moja ama nyingine lazima liwaumize. Naomba hilo tutaliongelea mwishoni kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu aende salama huko endako. Tuendelee na yetu.
ulitamka vitu vikawa,
Safi. Mnaweza mkatuambia mwaka 2024 yote hayo yaliyotendeka ni kwa nini ambacho kimewasaidia sana sana?
neno tulatosha.
Sawa, kwa hiyo tunaamini ya kwamba hata mwaka huu 2025 tunaenda manake na neno tu, hakuna kitu kingine. Na wale ambao walifungwa mnawaambia ujumbe gani?
Kawatoa utumwani.
Safi, manake saizi wako huru. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba wataweza kufanikiwa sasa, si ndio?
Yote waombayo
Manake yote watakao kuwa wanahitaji wataweza kufanikiwa.
ikiwa umependezwa.
Yes, manake sio kile utakaloliomba litafanikiwa, kwa sababu kuna lingine linaweza lisifanikiwe kwa sababu sio makusudi ya Mungu kwa muda huo. Sasa tunachokwenda kuna niliu ya kwamba jamani, mpaka hapa tuseme tu uhalisia, kuna mpinzani kwenye neno la Mungu?
Hakuna wa kulipinga.
Ya, ndio maana yake ya kwamba hakuna mpinzani kwenye neno la Mungu. Tuelekee kwa ndugu yetu Marco ambaye tuliweza kumpoteza.
Hili limeniumiza sana.
Pole sana, na nafikiri kwamba ni mwaka 2024 kwa sababu miaka mingine unakuta mmepita vizuri.
Awamu hii nimeumia sana.
Ya, ni kweli awamu hii haikuwa nzuri sana.
Katika hili nimeumia sana.
Niseme pole sana, lakini katika yote hayo basi mimi naomba tu tumuombee tu Marco wetu.
Nimwache aende,
Ya, turuhusu mioyo yetu iweze kukubaliana na kile ambacho kimetukuta ama kile ambacho kimeweza kukutokea. Pole sana pia kaka hapo Japhet.
rafiki yangu kipenzi aende.
Ya, mimi nafikiri ndio kilichobakia mpaka sasa kukubaliana, kwa sababu hata tukisema tusikubali lakini bado Mungu mwenyewe kasema ndio. Kwa hiyo Mungu kampenda zaidi. Kwa hiyo nafikiri sisi kilichosalia hapo ni kukubaliana.
Ile mipango tulipanga imezima,
Pole sana kaka, Mungu akutie nguvu na Mungu akupe moyo wa uvumilivu.
ila nabaki peke yangu.
Kwa tafsiri nyingine au kwa lugha nyingine tunaweza tukasema hamna jinsi sasa.
Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu.
Jamani naombeni msaidieni hapo.
Nitie nguvu Baba, nimechoka.
Pole sana kaka, unajisikiaje?
Moyo unauma, nimechoka.
Pole sana, naomba msaidieni kidogo hapo. Naona hawezi kunyanyuka hapo.
Peke yangu mimi siwezi.
Pole sana. Nafikiri jamani utaendelea kusubscribe na kucomment hapo, basi hakikisha unaifuatia Kitamba TV. Ngoja tuendelee.